Yesu, tunaomba uwezo wako Yesu, tunaomba uwezo wako Bwana, tunaomba uwezo wako Jehova, uwezo wako katika maombi yetu Yesu, uwezo wako katika maombi yetu Bwana. Tunaamini neno lako Bwana, tunaamini neno lako Yesu, tunaamini neno lako Jehova. Na leo Bwana, uwezo wako Yesu ukatende Jehova, tenda Mungu mkuu, tenda jemedari, tenda mfalme amani, tenda Hosana. Umwambie tu akatende, atende siku ya leo maombi yako ambayo umekuwa ukiomba, ambia tu Jehova umeamini neno lake. Maombi ambayo umeomba, Mungu adhihirishe nguvu zake katika maombi yako. Mungu adhihirishe nguvu zake katika maombi yako. Asante Jehova, unaweza Yesu. Ambia Bwana adhihirishe nguvu zake katika maombi yako. Saa zingine unaweza omba upokee jibu kwa sababu huku unaamini maombi yako, hauku uwezo wa Bwana, lakini anasema tunapotea kwa sababu hatujui uwezo wake. Jioni aliambia tu Bwana, nimekuja mbele zako Yesu, nimejua uwezo wako, jinsi ulivyotenda kwa maisha ya Danieli, jinsi ulivyotenda kwa maisha ya Shadrach, Meshach na Abednego. Hata mimi leo Bwana, maombi yangu Yesu, ninaomba jibu, ninaomba jibu, ninaomba jibu, ninapokea jibu katika maombi yangu, ninapokea jibu. Ambia Bwana achilie jibu, ambia Bwana achilie jibu, ambia Mungu achilie jibu, ambia Jehova achilie jibu katika maombi yako, ambia Bwana achilie jibu. Oh Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Jehova, unaweza Mesia, unaweza Mungu mkuu. Ambia tu Bwana kaachilie jibu, kwa sababu umemtambua siku ya leo. Anakuta ule mwanamke anamwambia kwamba unaabudu kila ambacho haujui. Saa zingine unaweza kuomba Mungu haujamtambua ya kwamba yeye anatenda, unaomba hujajaza imani katika maombi yako, lakini leo ambia tu Bwana, nimetambua uweza wako, tenda katika maombi yangu, tenda katika maombi yangu. Ninakutambua Yesu, wewe ni Mungu mweza yote, hakuna jambo lililogumu machoni pako. Wewe ulienda ukanena na maiti ikafufuka. Ambia tu Bwana, ninakuhitaji sasa. Ambia Bwana atende, hakuna jambo gumu machoni pake. Alipoenda akazungumza na Lazaro ambaye ameshakufa, Lazaro akaamka akaanza kutembea. Hata we katika maisha yako kuna vitu ulikuwa unaomba ya kwamba imeshakufa, haiwezekani. Huyu Mungu ni mweza yote, anasema tujue uweza wake, lakini kama unaweza kutambua ya kwamba anaweza yote, hata kilichokufa kinafufuka. Umwambie Jehova, siku ya leo ninakuhitaji, yote iliyokufa katika maisha yangu anza kufufua. Ambia Bwana yote ilikufa katika maisha yako akafufue kupitia maombi haya, asikupite, lakini akafufue maisha yako. Ambia Jehova afufue maisha yako, afufue watoto wako, akafufue ndoa yako, huduma yako iliyokuwa imeshakufa. Ambia Jehova siku ya leo akashuke, akanene na kile kilichokufa katika maisha yako ikafufuke, ikafufuke kwa jina la Yesu, ikafufuke kwa jina la Yesu, ifufuke kwa jina la Yesu.
Mumilima, mumilima, mumaveye, mumaretraite.
Penda, ambia tu Bwana afufue yote ilikufa katika maisha yako, yote ilikufa katika kazi yako. Ulipotazama unaona ya kwamba imeshakufa, haiwezekani. Lazaro alikufa, ameshinda siku 3, akaanza kunuka. Hata wewe maisha yako unaweza pitia majaribu, watu wa kukataa kwa sababu unapitia maisha ya chini, lakini naambia tu Bwana, wewe uliweza wakati wa Lazaro, hata maisha yangu siku ya leo unaweza. Ambia tu Jehova, yeye ni Mungu anayefufua. Ambia tu Bwana, yeye ni Mungu anayefufua yote iliyokufa katika maisha yako. Aanze kufufua sasa, aanze kufufua, aanze kufufua, aanze kufufua, aanze kufufua. Mpendwa, katika maombi yako tambua uwezo wa Bwana kwanza, ndipo ukaanze kuambia Mungu akafufue sasa. Oh Yesu, unaweza. Walipoenda kutafuta Yesu, Hawakuamini, wakasema ya kwamba ameshakufa mpaka ameanza kunuka, lakini Yesu Kristo alikuwa amejua ya kwamba kuna jambo gumu machoni pake, yeye anaweza yote. Penda hiyo maisha yako ambayo umeona ya kwamba haiwezekani, leo ambia tu Yesu Kristo, yeye anaweza yote. Umwambie tu Jehova, yote iliyokufa katika maisha yangu fufua kwa jina la Yesu. Anza kunifufulia maisha yangu, huduma yangu ambaye Bwana nilikuwa nimeshakata tamaa ya kwamba sitaweza. Anza kufufua, anza kufufua, omba kwa jina la Yesu. Penda, omba, omba tu kwa jina la Yesu. Ambia tu Bwana akafanye restoration katika maisha yako, vitu vilivyokufa katika maisha yako. Ambia Mungu, yeye ni Mungu mweza yote, na umetambua kazi anayotenda. Alipotenda wakati wa Lazaro, akafanya akakuta ule mwanamke aliyemwagika damu siku miaka 12, aliweza yote. Hata wewe katika maisha yako ambia tu Bwana, ninakutambua uwezo wako. Ule mwanamke hakuwa lazima na watu, lakini alitambua uwezo wa Bwana, ndipo alienda akaguza Yesu Kristo. Na wewe pia jiona leo kupitia maneno ya kinywa chako, anza kuguza Yesu, anza kuguza Yesu. Maneno ya kinywa chako, usikose jambo, anza tu kunena, anza kunena, anza kunena, anza kunena. Ijapo kuna mali unaona kwamba umekosa tamaa, umekata tamaa, umeshindwa muda mrefu. Ule mwanamke alimwagika damu miaka 12, alienda akaguza Yesu Kristo. Na hata wewe siku ya leo mpendwa, anza tu kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Ambia tu Yesu, nami katika maombi yangu ninakuguza, nami katika maombi yangu ninakuguza, ninakuguza, ninakuguza. Ambia tu Bwana katika maombi yako unamguza siku ya leo. Ambia tu Yesu, kosa amani kwa ajili ya maisha yangu. Ambia tu Yesu akose amani kwa ajili ya huduma yako. Ambia tu Bwana leo akose amani, akose amani. Wale wamekusema, ambia tu Bwana siku ya leo akose amani, akose amani.
Mpaka mbingu iseme
Yesu unaweza Jehova.
Na mumilima.
Omba tu mpendwa, omba tu. Omba tu, tamani sana ukotoshe maneno kwa kinywa chako. Ukaambie huyu Yesu, sisi hatuna njia nyingine tunaweza kuguza Yesu, ni kwa maneno ya vinywa vyetu. Tunapotamka ndipo ataweza kutusikia. Anasema kuja tuhojiane, umwambie tu, umwambie tu. Ijapo katika maisha yako kuna mahali ambapo umepitia aibu, umekataliwa kupitia magonjwa yako, umekataliwa kupitia hali yako, ambia tu Bwana, mimi ni kama ule mwanamke, nimekuja ili nikuguze kupitia maneno ya kinywa changu. Nimekuja Bwana, nimekuja Yesu.
Mpaka mbingu iseme.
Yesu.
Mu maombi,
Jehova ndio unaweza Yesu.
Maombi,
Jehova ndio unaweza Yesu.
Tutaomba.
Pendo, usitazame machungu unapitia, usitazame hali unapitia, usitazame uzito, usitazame mwili wako. Ule mwanamke hakutazama watu, lakini alienda direct kwa Yesu Kristo. Unapokuja mahali hapa, anza tu kujiconnect katika maombi haya, anza tu kujiconnect ili Yesu Kristo achunguze machungu yako. Oh Yesu unaweza Bwana. Yesu unaweza Bwana. Jehova unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Fufua maisha yetu Bwana. Fufua maisha yetu jioni leo Yesu. Fufua maisha yetu jioni leo Yesu. Rejesha heshima zetu Baba. Wale waliotukataa kupitia magonjwa yetu Baba, tunakuhitaji siku ya leo Yesu. Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji Yesu. Penda, kumbuka Lazaro alikufa akashinda siku 3 akaanza kunuka, na ule mwanamke waliweza kumkataa kwa sababu maisha alikuwa anapitia. Saa zingine alikuwa ananuka. Hata wewe watu wamekukataa kupitia maisha yako, lakini alipoenda kutafuta Yesu Kristo, anza tu kuambia jambo, hata kuambia Yesu Kristo jambo kwa ajili ya hiyo hali ambayo imesababisha watu wa kukataa. Anza kuambia Yesu jambo kwa ajili ya hiyo hali ambayo inasababisha vita inainuka kwa maisha yako. Umwambie tu Jehova leo, Ninatoka mshindi. Uguzo wangu Bwana inakuwa tofauti, maombi yangu Bwana inakuwa tofauti, maombi yangu Bwana inakuwa tofauti. Umwite tu, umwite tu. Usiombe maombi yako ya kawaida, lakini maombi yako ya siku ya leo ikoseshe Yesu amani katika kiti chake cha enzi. Ashuke kwa ajili ya kutenda jambo katika maisha yako, ashuke kwa ajili ya kukutoa katika hiyo hali. Umwambie tu Jehova, leo nimekuja Bwana ili unijibu, nimekuja Bwana ili nibadilishe, nimekuja Bwana uniondoe katika maisha ya dhambi, nimekuja Bwana uniondoe katika machungo, nimekuja Bwana uniondoe katika mahangaiko, nimekuja ili uniondoe katika umaskini. Umwambie tu, umwambie tu. Oh, no. Penda, zidi kuomba, zidi kuomba tu, zidi kuomba, zidi kuomba, omba tu Mungu wako. Usikate tamaa katika maombi usipopata jibu kwa maombi yako. Kuna mwanamke mmoja aliyekosana na mkadhi wake, alizidi kuenda kwa ule mkadhi ili akapokee jibu. Hakukata tamaa mpaka siku alipokea jibu. Na ule mkadhi, neno la Mungu linasema hakuwa ameogopa Mungu, lakini kupitia bidii ya ule mwanamke ndipo aliweza kuachilia, akamjaji. Hata we leo mpendwa, usikate tamaa katika maombi yako. Usipopokea jibu, ambia Bwana, nimekuja tena, nimekuja tena, nimekuja tena, ninatafuta uso wako, ninatafuta uso wako, usinifiche, usinifiche, usinifiche. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba kwa jina la Yesu. Jiconnect tu, omba tu, omba tu. Safirisha mawazo yako, panda viwango vya rohoni, tamani roho ya Bwana kuongoze, ukatafute tu Yesu Kristo na moyo wako wote. Rarua tu moyo wako, umwambie tu machungu yako, rarua moyo wako, ambia tu Yesu siku ya leo, hatuna mwingine, hatuna msaada mwingine. Yeye ndiye alishinda vita, akapewa mamlaka juu ya vitu vyote vya hapa chini na juu mbinguni. Umwambie tu, omba tu mpenda, omba tu, fungua tu kinywa chako, omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu.
Pas les choses, elle possibilise les choses.
Kama unaweza kutambua mamlaka ya Yesu Kristo, utamwomba siku ya leo.
C'est l'identité spirituelle.
Tunaposoma kitabu cha Ufunuo, inasema ya kwamba alipoenda akaketi katika mkono wa kuume wa Mungu, akapewa mamlaka, na kulikuwa kitabu kimoja ambaye ilipigwa muhuri saba, ilikosekana mtu anayeweza kukifungua, lakini Yesu Kristo ndiye alikuwa na mamlaka ya kufungua muhuri saba. Hata we mpendwa, hakuna mwingine, tafuta tu Yesu Kristo siku ya leo, umwambie tu Bwana, wewe ndio uko na mamlaka, wewe ndio uko na uwezo ya kunitoa katika hii hali, wewe ndio uko na uwezo ya kunibadilisha, wewe ndio uko na uwezo ya kuniinua. Uniinue leo, umwambie tu akubariki leo, umwambie tu akuwezeshe leo. Oh Yesu, unaweza Jehova. Bwana unaweza Yesu Kristo. Jehova ndio unaweza Yesu Kristo. Jehova unaweza Yesu Kristo. Walipouliza swali, Yohana anajiuliza nani ataweza kufungua muhuri saba, ikakosekana. Mzee mmoja akasema ya kwamba asilia yuko kabila aliyetoka katika shina la Daudi, yeye ndiye ako na uwezo na mamlaka ya kufungua muhuri saba. Leo tunakuita Yesu Kristo, utufungulie Bwana, utufungulie Yesu mipaka yote waliotuwekea, utuondoe Bwana, utuondoe Yesu, vifungo vyote katika maisha yetu Bwana, utuondoe, utuondoe. Pendwa, anza kukataa, umepewa mamlaka. Kuna vifungo ulifungwa katika maisha yako, kuna muhuri ilipigwa katika maisha yako ambaye hauwezi kutoka. Leo Yesu Kristo amekupa mamlaka, anza kukataa, kata kila muhuri yote iliyofungwa kwa maisha yako, kila muhuri yote iliyofungwa katika huduma yako, muhuri saba inaofunga maisha yako, anza kukata, anza kukata, anza kukata, anza kukata minyororo yote inaofunga maisha yako, anza kukata, anza kukata kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kata tu, kata kila vizuizi inayokuzuilia kwa maisha yako.
Vizuizi vyote kata kwa jina la Yesu. Pendo, unapokataa simama tu kwa miguu, kwa sababu tuko katika maombi ya vita. Unapotambua Yesu Kristo ambaye ameachilia mamlaka kwa kinywa chako, simama kwa miguu. Tunaingia kwa maombi ya vita, tunakata kila muhuri yote waliopiga katika maisha yetu, muhuri yote ya magonjwa, anza kukataa kwa jina la Yesu. Kata kila kamba yote walifunga katika watoto wako.
Tutaomba mpaka mbingu iseme. Ah, ah, eh, ah, eh, ah, eh, mpaka mbingu iseme. Ah, eh, ah, eh, ah,
Kata kila muhuri, muhuri yote ilipigwa katika familia yako ya kwamba nyinyi mtabaki viwango moja. Kata, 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 kata kwa jina la Yesu Kristo. Anza kufungua kila muhuri. Umepewa mamlaka na Yesu Kristo. Fungua kila muhuri yote walipiga ya kwamba mtabaki maskini. Fungua kila muhuri, wewe unabarikiwa. Fungua kila muhuri, wewe unabarikiwa. Kila muhuri yote fungua kwa jina la Yesu. Anza kufungua sasa, anza kufungua, anza kufungua, anza kufungua, anza kufungua muhuri yote waliweka katika huduma yako ya kwamba utapitia majaribu katika huduma yako. Anza kufungua sasa, anza kufungua sasa. Fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa jina la Yesu.
Tutaomba mpaka mbingu iseme.
Yesu, Yesu unaweza Jehova. Kila mamlaka yote inayotawala maisha yako anza kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za giza, Yesu Kristo anaposema ya kwamba hatujui uwezo wake, kumaanisha uwezo wa giza ndio inatawala maisha yetu. Na leo uwezo wote wa giza ambaye imekuwa ikikutawala anza kubomoa kwa jina la Yesu Kristo. Uwezo wote wa giza kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Giza yote inayofuata watoto wako kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa, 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 kataa. Maisha yote ya aibu anza kuharibu, anza kuharibu, anza kuharibu, anza kuharibu, anza kuharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa kila aibu katika maisha yako, kataa kila aibu katika huduma yako, kataa kila aibu katika ndoa yako, kataa tu, kataa kwa jina la Yesu. Umepewa mamlaka katika kinywa chako, anza kusambaratisha kila minyororo yote, anza kuharibu kila minyororo yote, kila mitego yote katika familia yako, mitego yote ya aibu, mitego yote ya dhambi, kataa kwa jina la Yesu.
Na mumilima.
Yesu unaweza tu.
Mumilima.
Kataa, kataa kwa jina la Yesu Kristo.
Mumilima.
Kila giza yote inayokufuata, ndoto yote mbaya ya usiku, anza kukataa kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto yote ya aibu, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto yote ya kufanya ngono, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto yote ya umaskini, kataa kwa jina la Yesu. Kila ndoto yote waliosababisha katika maisha yako, anza kukataa, anza kuharibu, anza kuharibu kwa jina la Yesu. Ndoto yote ya umaskini, ndoto yote ya madeni, ndoto yote ya kushindwa, ndoto yote sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha kwa jina la Yesu. Sambaratisha kila ndoto mbaya, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kila ndoto, kataa kila ndoto, magonjwa yote kupitia ndoto, kataa kwa jina la Yesu. Kataa magonjwa kupitia ndoto. Ulipoota ndipo ukaanza kugonjeka, ulipoota ndipo ukabaki viwango vya kung'ang'ana katika biashara yako. Ulipoota ndoto ndipo ukaanza kubaki viwango vya umaskini. Jioni leo umepewa mamlaka, kila ndoto yote waliokuwekea kataa kwa jina la Yesu. Ndoto yote ya mauti, kataa ndoto yote ya mauti katika familia yako, ndoto yote ya mauti juu ya watoto wako, Ndoto yote mauti katika mwili wako, kataa kwa jina la Yesu, sambaratisha kwa jina la Yesu. Mauti yote kataa, kataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya ya mauti, ya kifo katika familia yetu tunakataa sasa, tunakataa sasa, tunakataa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho mbaya inayokufuata katika huduma yako, anza kukataa. Pepo mbaya inayokufuata, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa. Pepo mbaya ya kuleta magonjwa, anza kukataa. Pepo yote ya aibu, anza kukataa kwa maisha yako, kwa watoto wako, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Roho yote ya ulevi inayokufuata siku na mchana, uliokota ukatambua Yesu Kristo, lakini unasikia tena kiu inakukujia ya kurudi katika ulevi. Ulikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, unasikia majaribu kwa ajili ya kukurudisha nyuma. Anza kuharibu kila majaribu yote yanainuka kukurudisha nyuma, inainuka kukurudisha tena katika ulevi. Roho yote ya ulevi sambaratisha kwa jina la Yesu. Ulevi wote kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Mpendwa, ninaporudi kutafakari kitabu cha Matendo ya Mitume 12, ninaona baada ya wao kuua Yakobo, inatakiwa kanisa ikainuka kwa ajili ya kuzuia mashambulizi yote ya Herode kinyume na watu wa kanisa. Hata wewe usipoinuka kinyume na mipango zao, usipoinuka kinyume na mashambulizi yote, watazidi kukutafuta, watazidi kukufuata. Jioni leo, kila mashambulizi yote ya adui anza kuharibu kwa jina la Yesu Kristo, anza kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Connection zao, machungu yote, kila mashambulizi, kataa kwa jina la Yesu, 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 kataa kila mashambulizi kwa jina la Yesu Kristo. Mashambulizi yote tunaharibu, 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 tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usichoke katika maombi, zidi tu kuomba, zidi tu kuomba, zidi kuomba, zidi kuomba, zidi kuteka nyara mkambi yote ya adui shetani anaotumia njia zao zote wanaokuwa kufuata kwa ajili ya kukupata, mipango zao wanaopanga juu yako. Tunaelekea kuingia katika mwezi wa 8. Kuna njia, kuna mipango wanapanga juu ya maisha yako ya kwamba wao utavuka mwezi wa 8 na furaha, ya kwamba utavuka mwezi wa 8 na ushindi. Lakini jiona leo mashambulizi yote anza kusambaratisha, anza kutawanya, tawanya sasa, tawanya sasa, tawanya sasa, tawanya kwa jina la Yesu. Oh Yesu ni unaweza Jehova. Jehova ni unaweza, Yesu unaweza Bwana. Yesu unaweza, unaweza Mungu mkuu. Jehova unaweza, Yesu unaweza. Penda zaidi kuomba Mungu wako. Biblia inasema ya kwamba Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba mvua isinyeshe na mvua ikunyesha. Tamani sana jioni leo katika maombi yako unapoomba, kwa sababu wewe ni mwanadamu kama Elia aliyeomba mvua isinyeshe haikunyesha. Ambia tu Bwana, sasa connection yote ya wachawi ninakomesha kwa jina la Yesu, ninakomesha kwa jina la Yesu. Kama vile Elia alikomesha mvua isinyeshe, leo na wewe pia anza kukomesha, anza kukomesha, komesha kwa jina la Yesu. Penda komesha. Mungu anasikia maombi yako. Mungu anasikia maombi yako. Komesha, komesha tu. Komesha magonjwa yote. Komesha maskini wote. Komesha hali yote. Komesha, komesha. Komesha, komesha. Anza kukomesha. Anza kukomesha kwa jina la Yesu. Oh Yesu ndio unaweza Jehova. Neno lako linasema Elia alikuwa mwanadamu halisi kama sisi, akaomba mvua isinyeshe. Bwana, Na hata leo, siku ya leo Bwana, tunakomesha mkambi yote ya wachawi, tunakomesha, tunakomesha Bwana machungu yote siku ya leo tunakomesha. Ambia tu Bwana sasa jambo akutendee kupitia maombi haya wiki hii. Mungu atende kupitia maneno ya kinywa chako. Mungu anaenda kujibu kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Umwambie tu Bwana, maombi haya Jehova, ninakuhitaji ukaonekane, jitukuze, jitukuze. Ambia Bwana jitukuze sasa, ambia Mungu ajitukuze.
Ae,
Yesu jitukuze jioni leo Bwana. Penda, ambia tu Bwana jitukuze katika maombi yako. Ambia Bwana jitukuze katika maombi yako. Usiombe tu maombi maombi tu ambayo unatoka katika maombi unabaki tu hivyo, lakini jioni leo ambia tu Bwana, ninaomba ukajitukuze katika maombi haya. Sitaki nitoke bure Bwana, lakini ninakuhitaji Yesu, jibu maombi yangu. Omba kwa jina la Yesu. Mungu ajibu maombi yako. Ninapotazama Danieli aliomba Mungu, Mungu akajibu maombi yake, lakini shetani akazuia baraka za Mungu juu ya Danieli. Hata wewe unaweza omba na adui shetani anazuia kazi yako, anazuia maombi yako. Jioni leo, yeyote atakayeinuka kinyume na maombi yako, kataa kazi zake, asikuzuie katika maombi yako, asikuzuie katika maombi yako. Yeyote anayeinuka kwa ajili ya kunyakua baraka zako, jioni leo hawatakupata, kazi zao imeisha kwa jina la Yesu. Haribu kazi zao, haribu kazi zao, haribu kazi zao kwa jina la Yesu. Njia zao, vizizi vyao wanainua katika maombi yako, pinga kwa jina la Yesu. Asante Jehova, unaweza Yesu. Asante Mungu mkuu, unaweza Bwana. Jehova, tunaomba jibu, tunaomba jibu Bwana. Shuka ukatende leo, shuka ukatende leo, shuka ukatende leo Jehova, utusikie, utusikie leo Yesu, utusikie Jehova, utusikie Mungu mkuu, utusikie Jemedari, utusikie Hosana, utusikie Mesia. Baba, tunakuita jioni leo Yesu, anza kutawala, anza kutawala Baba, anza kutenda, anza kutenda Yesu, anza kutenda, anza kutenda Jehova, anza kutenda, anza kutenda Baba, anza kutenda, anza kutenda Yesu. Penda, ninataka tuingie tena katika maombi. Ninapotazama kitabu cha Waamuzi 11, kuna mtu anaitwa Yefta, aliweza kukataliwa na ndugu zake. Baadaye Mungu alipotenda ndani mwake, wakaanza kumtafuta. Kupitia maombi yako wiki hii, ambia tu Bwana, wale walionipuuza, wale walionikataa, walionifukuza, walionidharau, kupitia maombi yangu waanze kunitafuta mahali niko. Ambia tu Bwana jinsi walivyotafuta Yefta, ambia Mungu wakutafute sasa, kwa sababu Mungu anaenda kutenda jambo ndani mwako ambaye watakutafuta ili uende wasaidie. Ambia Bwana, walienda wakatafuta Yefta, na mimi pia wiki hii wananitafuta, walionisahau wananitafuta. Ambia Bwana wakutafute sasa. Anza kuambia Bwana wakutafute. Hayo ndiyo yakuwe maombi yako. Ambia Mungu, wale waliokupuuza katika huduma yako, Mungu asababishe wakutafute. Waliokukataa katika ndoa yako, Mungu asababishe wakutafute. Waliokuacha katika kazi, ambia Mungu asababishe wakutafute, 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 wakutafute. Omba kwa jina la Yesu. Ambia Bwana wakutafute, ambia Bwana wakutafute, wakutafute katika huduma yako, wakutafute katika biashara yako, wakutafute. Wanakutafuta kwa sababu Mungu ameachilia roho yake ndani mwako. Hawangeweza kuenda kutafuta Daudi ni kwa sababu roho ya Mungu ilikuwa ndani mwa Daudi. Ambia Bwana achilie roho yake ndani mwako. Roho ya Bwana inapokaa ndani mwako itaachilia kibali. Ambia Bwana, achilia roho yako ndani mwangu.
Achilia roho yako ndani mwangu. Ambia Bwana achilie roho yake ndani mwako. Ambia tu Bwana achilie roho ya kibali. Ambia Mungu achilie roho ya kibali ili waweze kukutafuta. Ambia Jehova achilie neema yake ndani mwako, akuguze, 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 akuguze. Jinsi walivyoenda kutafuta Daudi, na wewe pia wakutafute. Daudi alikataliwa akasaulika, lakini walienda wakamtafuta. Maombi yake ikasababisha wale waliokukataa wakutafute. Zidi kuambia tu Bwana, usikate tamaa katika maombi yako, lakini ambia tu Bwana, sitaenda kuwatafuta, lakini maombi yangu inawakosesha amani, maombi yangu inawakosesha amani. Wala mbaya watakusupport katika maisha yako. Ambia tu Bwana, maombi yangu inawakosesha amani, maombi yangu inawakosesha amani, maombi yako iwakosesha amani, iwakosesha amani kwa jina la Yesu.
Na losambo, na losambo, tokobondela.
Oh Yesu. Baba, tunakuhitaji tena Yesu. Achilia roho yako ndani mwetu Bwana Yesu, achilia kibali Yesu. Wale waliotuacha Bwana kupitia maombi haya wiki hii, tunawakosesha amani sasa, tunawakosesha amani sasa, tunawakosesha amani Bwana, tunawakosesha amani, tunawakosesha amani, tunawakosesha amani Yesu. Asante Jehova, unatenda. Asante Mungu mkuu, unatenda. Yesu ni unatenda Baba, ututembelee leo Yesu, ututembelee Jehova katika maombi haya Yesu. Tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Mungu mkuu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Bwana. Penda ambia tu Bwana kupitia maombi haya yote iliyokufa katika maisha yako Mungu aweze kufufua. Ambia Bwana, ninaomba fufua maisha yangu iliyokufa. Ambia Bwana akufufue sasa kupitia maombi haya, yote iliyokufa katika maisha yako Mungu aanze kufufua. Achilie neema ya maombi ndani mwako tena, achilie nguvu ya kusimama imara katika huduma yako. Ambia Bwana azidi kukushikilia katika maisha yako, azidi kukuwezesha katika ndoa yako. Umwambie Bwana, ninakuhitaji wiki hii, ninakuhitaji wiki hii, ninakuhitaji wiki hii Yesu.
J'aimerais prier avec quelqu'un au-delà de tes limites. J'aimerais que tu espères encore la promesse que Dieu t'a faite. Alléluia. La prière engage le ciel en notre faveur.
Asante Yesu.
Oh,
Asante Jehova. Oh Yesu, unaweza Jehova. Jehova ndio unaweza Yesu. Omba tu mpendo, omba tu, omba tu. Maombi haya yakatende jambo juu ya maisha yako, kwa sababu kupitia maombi ubadilisha njia nia yetu kupitia maombi haya. Ambia tu Mungu, badilisha yote. Oh Yesu unaweza Jehova. Mesia unaweza, Yesu unaweza, unaweza, unaweza. Penda Mungu yuko lazima na maneno ya kinywa chako. Alikutana Bartimayo akamuuliza, nikutende nini? Kwa sababu yuko lazima na maombi ya kinywa chetu. Umwambie tu Bwana, ninanena siku ya leo Yesu, badilisha hali yangu, badilisha hali yangu, badilisha hali yangu. Ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji Yesu. Jehova unaweza Yesu, unaweza Jehova. Tunakuita Yesu, tunakuita Yesu. Umwite tu, umwite tu, umwite, umwite tu, umwite tu jioni leo. Umwambie Bwana, nimekuja tena. Umwambie Yesu, sitakata tamaa, sitakata tamaa katika maombi yangu. Ninakuomba Bwana unijibu Yesu, ninakuomba Yesu unijibu Bwana, unijibu Yesu. Asante Jehova, unaweza Yesu. Asante Mungu mkuu nasi. Jehova unaweza Yesu. Yesu unaweza Baba.
Asante Jehova.
Unaweza Yesu.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Watu wasimame, wasimame, wasimame tu. Weka mkono wako juu, hakikisha na msisimame tu, munakuwa pamoja. Kama kuna space, jiona huku free. Usisimame munajiweka pamoja hivyo, hapana. Uwanja iko hapo tu, kuna space zaidi wale wako nyuma.
Kuja tu, space iko hapa ili tufanye maombi. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo kunileta mahali hapa.
Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo Kunileta mahali hapa.
Leo, leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kinywa changu chochote ninaenda kuomba, ninabadilisha, ninabadilisha, ninabadilisha mipango yao, ninabadilisha maneno yao, ninabadilisha kazi zao, ninabadilisha nguvu zao, ninabadilisha magonjwa yao, ninabadilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo, leo, jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kinywa changu chochote ninaenda kuomba, inabadilisha, inabadilisha, inabadilisha mipango yao, ninabadilisha maneno yao, ninabadilisha kazi zao, ninabadilisha nguvu zao, ninabadilisha Jina la Yesu. Ninabadilisha. Ninabadilisha. Ninabadilisha.
Anza kuomba, anza kuomba, anza kubadilisha, anza kubadilisha, anza kubadilisha, anza kubadilisha, anza kubadilisha, anza kubadilisha kwa jina la Yesu.
Ninabadilisha. Bwana, Bwana, kupitia nguvu ninaachilia kinywa changu. Leo ninabadilisha mipango yao. Kazi zao.
Badilisha kwa jina la Yesu, badilisha kwa jina la Yesu, badilisha kwa jina la Yesu.
Ninabadilisha. Mipango yao. Ninabadilisha. Nguvu zao. Ninabadilisha. Ninabadilisha.
Omba, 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 badilisha, badilisha maombi, ubadilisha maombi, ubadilisha mipango yote waliokupangia, maneno yote waliokunenea, badilisha, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninabadilisha. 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 Kazi zao. Ninabadilisha. Kwa jina la Yesu. Ninabadilisha. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Aibu yote badilisha, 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 badilisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nabadilisha. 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 Yote
Holy Ghost, Holy Ghost.
Fire.
Chukua kamera hiyo, yeye akuje kwa mtambo. Holy Ghost, sema leo, sema leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mipango yote walionipangia, maneno yote walioninenea, ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa, nakataa, ninakataa, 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 ninakataa.
Sikiliza nikuambie, sikiliza nikuambie, shusha sauti kidogo. Kinachofanya mtu kuomba, jambo la kwanza, kuwa na lengo. Maombi ni lengo. Anokuwa na lengo ndiye anakuwa na maombi mingi. Anokuwa na maombi mingi ndiye ataomba sana. Kwa hiyo usipokuwa na lengo, aweze kuomba sana. Usipoomba sana, aweze kuomba muda mrefu, kwa sababu mawazo yako haiko. Lakini wote wanaomsogelea ni wale wako na lengo. Sikiliza, maisha tunayopitia dunia hii, kuna yule ambaye anotawala, lengo lake ni kuangamiza walioitwa wana wa Mungu, aweze kufuata wote. Sikiliza vile miandiko inavyosema kwa kitabu cha Isaya 19:1, 2, 3, 4. Sikiliza vile miandiko inavyosema, unisikilize vizuri. Kwa hiyo unapokuwa mwombezi, unapoomba, inatakiwa ukuwa na lengo katika maombi haya. Wiki hii haitamalizika kwa mtu anokuwa na lengo asipoona alama, asipoona matunda. Inatakiwa Mungu aliyoikalisha jina lake mahali hapa, ambayo umekuja kutafuta, akuonekanie kwa lengo ambalo iliyokuleta kwa madhabahu haya. Lakini usipokuwa na lengo, ukikuja maombi kwa ajili ya kuja, ni wewe tu, ni wewe tu. Aha, Biblia inasema nini? Tunaposoma kitabu ya Isaya 19 1, 2, 3 hadi 4. 19, kitabu cha Isaya 19. Nipe kitabu haraka. Isaya 19. Biblia inasema kwamba ufunuo juu ya Misri.
Ni kumaanisha kwamba maombi bila ufunuo ni matangazo, lakini anaokuwa na ufunuo ndiye anaingia katika maombi na lengo. Ijapo utaingia kwa mafungo, hawezi kuona dhamana ya chakula, kwa sababu unaomba kupitia ufunuo. Na yoyote anaopokea ufunuo ni kwa ajili ya kutambua kazi ya shetani aliyofanya juu ya maisha yetu, ujipate hiyo hali ambayo unaojipata leo. Hiyo shida unaopitia leo, kuna sababu, kuna yule aliyosababisha. Usifikirie kwamba ni mchezo, hapana. Kuna muunganisho wa ungiza katika maisha yako ikasababisha ubaki na vidonda, ubaki unaumia, ubaki na machungu. Sikupenda kwako, lakini maombi hubadilisha, maombi hubadilisha. Hata kama wadaktari wanaongea, lakini Mungu katika maombi anabadilisha.
Amen.
Sikiliza, tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi. Aha, ndio utamu wa maombi ambayo mtu anaoomba na ufunuo, inatakiwa Mungu apande viwango. Kwa hiyo mimi siombe kama mtu yote, ninaomba kwa sababu Roho wa Bwana anapokuwa ndani mwangu ananiinua viwango. Sitaona vitu gisi watu wote wanaona, sitafanya gisi watu wote wanafanya, sitaomba gisi watu wote wanaomba, kwa sababu Mungu ameniingiza kwa wingo wingo jepesi. Anafika Misri. Ni kumaanisha kwamba Mungu anapokuinua viwango ni kwa ajili ya kuingia mkambi yao. Inua mkono juu, sema leo ninaingia kwa kambi yao. Maombi yangu ninaingia kwa kambi yao. Maombi yangu ninaingia kwa kambi yao. Maombi yangu ninaingia kwa kambi yao. Leo ninaingia. Leo ninaingia. Leo ninaingia. Leo ninaingia. Ninaingia kwa kambi yao. Ninaingia kwa mipango yao. Ninaingia kwa nguvu zao. Ninaharibu, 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 ninaharibu kwa jina la Yesu. Holy Ghost, nirudishie hiyo kitabu. Kwa hiyo usipokuwa na lengo, usipojaa na nguvu za Roho Mtakatifu, utakuwa unazunguka hapa ni kelele, utakuwa unaomba hapo ni kelele, kwa sababu unaomba mwili na utatoka empty, na shetani atakupepeta kwa sababu we ni chakula. Acha unisikilize vizuri. Na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake. Huyu ni Mungu anapokubeba viwango vya rohoni ili uingie mkambi ya wachawi, inatakiwa mizimu yao, inatakiwa uchawi wao, inatakiwa uganga wao utikisike.
Amen.
Aja, sijua kama kuna mtu ambayo waliochukua maisha yake wakaweka kwa miungu, wakaweka kwa uchao. Usiku wa leo unapopanda viwango, uchao wao unatikisika, uganga wako unatikisika, uganga wao unatikisika, uganga wao unatikisika. Anza kusema leo, ninabadilisha, ninabadilisha miungu yote, miungu yote iliyokuwa ina control maisha yangu, ninaiamulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninabomoa, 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 bomoa, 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 miungu ya bomoa, mamlaka ya bomoa, kazi ya bomoa, kwa jina la Yesu. Amen. Msicheze katika maombi, kwa sababu maombi huwa na marudio, iko kama vile silaha. Unapoenda mvitani, usipojua kupiga silaha, adui atachukua silaha, atakumaliza. Kwa hiyo hatukuja kufanya mchezo hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na vile ninaomba hapa, niko kiroho.
Kwa hiyo sitaki mchezo huko. Inatakiwa ujiconnect, uangalie lengo lililokuleta hapa, au kuje kufanya mchezo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Au kuje kujionesha, kuna kile kilichokuleta. Amen. Kile unachopitia iko kwa mikono ya watu.
Amen.
Iko kwa mikono ya watu. Inatakiwa ukuwe na lengo. Mungu ninokubiri anakutoa mahali pale kwa mtu ambaye ana lengo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo ukikuwa kucheza utachezwa. Amen. Amen. Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimekuja mahali hapa kutafuta Mungu, na huyu Mungu anatenda, anajibu, anatenda, anajibu, anatenda, anajibu, anatenda, anajibu, anatenda, anajibu, kwa jina la Yesu.
Nimekuja mahali hapa kutafuta Mungu. Na huyu Mungu anatenda, anatenda, anajibu, anatenda, anajibu, anatenda, anajibu, anatenda, anajibu. Kwa jina la Yesu.
Rudishie kitabu, rudishie kitabu na usiondoe tena. Na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Aha, ni kumaanisha tunapoomba tunaharibu miungu yao na mioyo yao inanyunyuka. Amen. Kwa hiyo wanakosa amani usiku huu. Hawataenda kuroga tena, hawatakunenea tena, hawatakuona tena, hawatakupata tena. Kama waliiba, kama walifunga, kama wanaharibu, hawatakupata tena.
Amen.
Sasa sikiliza, nami nitawahamisha wa Misri juu ya Misri. Watawahamisha wa Misri juu ya Misri, nao watapigana. Amen. Acha haya maombi tunafanya na wewe, na itamalizika usipopata matokeo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya ninaofanya na wewe sasa hivi, yule ambaye atafanya mkambi yao waliokusanyika, yoyote ambaye ni chombo kinachochukua ripoti kupeleka mkambi ili kuteseka, agenti yote, wao kwa wao wanapigana, wao kwa wao wanapigana.
Amen.
Wao kwa wao wanapigana, wao kwa wao wanakosa amani, wao kwa wao wanapigana, wao kwa wao wanapigana.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Anotembee na jina lako, anotembee na maisha yako, ano control maisha yako, wao kwa wao, mapigano inaingia, mapigano inaingia, mapigano inaingia, mapigano inaingia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sikiliza, nao watapigana kila mtu na nduku. Unaona, watapigana wanduku na wanduku wao tu, ni kumaanisha mchao na mchao mwenzake wanakutana, wanapigana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mganga na mganga wanakutana, wanapigana. Yoyote ambaye wanakusengenya, usilielie, usitafute watu, wao kwa wao watapigana.
Amen.
Yeah.
Amen.
Wanaokupangia mitego, wanaokupangia mitego kila wakati ili wewe uanguke, wao kwa wao watapigana, wataanguka kwa mitego yao, wataanguka kwa mitego yao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inua mkono wako juu, sema leo ninaachilia fire, ninaachilia fire kambi yao, wapigane sasa, wapigane sasa, wanaoangamiza maisha yangu, wanaoangamiza huduma yangu, wanaoangamiza ndoa yangu, ninaachilia, ninaachilia ugomvi kwa kambi yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo. Ninaachilia fire. Ninaachilia fire. Kwa kambi yao. Wapigane. Wapigane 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 Wapigane. Fire. Ninaachilia fire. Ninaachilia Kwa kambi yao. Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Anza kuomba, anza kuomba, omba, omba, piga mikono naomba, piga mikono naomba, mkambi yao, Mikambi yao, wakosa amani, wakosa amani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaachilia fire. Kwa Ninaachilia fire. Kwa Kambi zao, wanainua vita kambi zao, wanapigana wao kwa wao, wanapigana.
Achilia moto, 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 mkambi yao, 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 wachomeke, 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 wao kwa wao, wao kwa wao, waangamizane, waangamizane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaachilia fire, ninaachilia fire, ninaachilia fire kwa kambi zao, ninaachilia fire, wanapigana, wanapigana wao kwa wao, wanapigana kwa kambi zao, wanapigana kwa jina la Yesu, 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 kambi yao ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, wanachomeka, wanachomeka, wanapigana, wanachomeka, wanachomeka,